Bana, leo tunaanzia kwa chifu hapa. Babako shughuli hawezi, kimoja tu chali. Wakati huo bidada chungu kimechemka na ndo kwanza anahitaji mzigo. Tatizo la wazee kupenda vitoto vya 2000 ndo hili hapa sasa. Babako shughuli hawezi, anaemea emea juu juu tu hapa. Bidada anakerekwa kinoma na hichi kitendo. Alafu sasa mzee wako baada ya muda fulani tu hivi usingizi ukaanza kumshika hadi akawa anakoroma hapa. Sasa bidada ile hari ikawa inamkera kinoma. Kwanza chungu kaachwa bado cha moto, alafu pili mzee anakoroma utafikiri mtungi. Bidada anakereka kinoma, yani anatamani hata atoke nje akalale garden huko, lakini sasa tafanyaje? Huyu ndo mume wake. Ni noma mzee wangu. Tuendelee kutazama. Bidada ilibidi hadi atoke pale kitandani amwache mzee apige makelele yake haya. Ya kaka zake pembeni hapa akawa anamuonea huruma tu huyu baba wa watu. Mixa kusikitika, maana da ndo hivyo atendewi inavyotakiwa. Umeona eh? Huo muda ukapita. Kesho yake asubuhi hii hapa kumekucha. Bidada amevunga kalala pale, maana hataki kabisa kero za huyu baba. Mzee yeye anaona kabisa yuko vizuri na mchezo anauweza. Yuko anamcheki mtoto mzuri alafu anatabasamu tabasamu hapa. Wakati anajiandaa aelekee zake kazini. Mzee kamaliza kujiandaa, alafu huyo akasepa zake kazini. Baada ya kuondoka tu bidada akaamka zake, akaanza kusonya sonya tu pale na kumdharau mzee, kujitia umashuhuri, kumbe wapi. Umeona eh? Haya bwana, huo muda ukapita. Mida fulani hivi bidada akavutika mpaka nyumbani kwao kwa babake. Huyo hapa akamkuta mzee amekaa kwenye kochi hapa, ni kama mtu ambaye anaumwa hivi. Bidada akaanza kumuuliza tu babake pale ili ajue kinachomsumbua, lakini mzee akawa anang'ang'ania, anamwambia kwamba yuko sawa tu, haumwi wala nini. Lakini bidada wa kuitwa Lilian akaendelea kumsihi babake amwambie kitu ambacho kinamsumbua, lakini mzee bado akawa anadai kwamba yuko sawa, na hivyo akawa anamsihi binti yake asijali kwa sababu hamna tatizo ambalo linamsumbua. Lilian anamwona babake kama ni mtu fulani hivi ambaye hayuko sawa, lakini kwa kuwa baba amesema yuko sawa, basi binti hakuendelea kujaji sana. Zaidi kilichomshangaza Lilian, babake akawa anadai aondoke mapema, wala hataki aendelee kukaa hapa, na akawa anamwambia kwamba asije akamtia tena kwenye majaribu mengine. Haya alionayo yanamtosha. Lakini Lilian akawa anaendelea kutaka kubaki na babake kwa sababu wamebaki wao tu wawili na babake anampenda sana. Lakini baba akawa hataki hicho kitendo, anamwomba binti yake aondoke faster, asiendelee kubaki hapa, asije kumtia kwenye matatizo mengine. Binti kwa kuwa anampenda babake na anamsikiliza kila kitu anachokisema mzee wake, basi akawa amemwelewa. Binti akawa ameondoka japo kiushingo upande. Huo muda ukapita. Sasa huyu chifu bana anaitwa Don Pedro, ni mfanyabiashara mkubwa sana, ana mkwanja mrefu kinoma huyo mzee, usimuone hivi. Na hapa yuko anapokea simu ya mfanyabiashara mwenzake, anamuomba aweze kwenda kuonana naye kwa muda wa takriban wiki mbili. Kwa hivyo afanye linalowezekana ili aweze kusafiri aende akaonane na huyo bwana. Baada ya kumaliza kuzungumza na simu, chifu akawa analaumu tu pale, biashara inakuwaje sasa hivi, mtu nasafiri wiki mbili kweli? Chifu ni kama hakupenda kabisa kile kitendo, ukizingatia ana mtoto mzuri pale nyumbani, atamwachia nani sasa? Baada ya kulalamika kwa muda mrefu, lakini akasema haina shida, ndo biashara hiyo, sina budi kusafiri. Huo muda ukapita. Kesho yake ofisini kwa chifu Don Pedro kuna mgeni yuko hapa anamsubiri. Baada ya chifu kufika, jamaa akataka kujua kitu gani hasa amemwitia. Chifu akampa maelekezo, akamwambia kwamba atasafiri kesho asubuhi kikazi na atakaa huko takriban wiki mbili. Kwa hivyo anamuomba huyu kijana aweze kuja nyumbani kwake, akae pale, awe kama mlinzi na bodyguard wa mke wake katika kipindi hiki ambacho yeye hayupo. Lakini jamaa hakukubali moja kwa moja ombi hili, japokuwa huyu ni bosi wake. Zaidi akamshauri akamwambia, kwani hakuna mwanafamilia yeyote ambaye anaweza akaja akakaa na mke wako? Au kama hilo haliwezekani, basi mruhusu aweze kurudi kwao kwanza mara moja, utakaporejea atakuja. Chifu hakukubali kabisa hilo swala, kwa sababu hataki binti aende kwao, hasa kwenda kuishi na babake, na hivyo anamtaka huyu kijana aje nyumbani kwake ili aweze kukaa amlinde mke wake. Baada ya kuona kama huyu jamaa ana complain sana na kama hataki, chifu akaamua atumie madaraka yake. Utakubali kuja kukaa kumlinda mke wangu au hautaki? Jamaa ikabidi akubali, maana huyu ni bosi wake. Jamaa yetu anaitwa Evans, hakuwa na jinsi ya kufanya zaidi ya kutii maelekezo ya chifu. Umeona eh? Zaidi jamaa akaulizia tu ni saa ngapi aweze kuja nyumbani kwake. Chifu akamwambia ni vema akaja kesho asubuhi, ili yeye atakapokuwa anajiandaa kuondoka na yeye anakuwa anamtambulisha kwa mke wake. Jamaa akakubali, hilo likapita. Haya, mida fulani hivi Evans na mshikaji wake huyu hapa anaitwa Michael, ikabidi akampe taarifa ile pale ambayo amepewa na Chief Don Pedro ya kwamba anaombwa aende akakae na mke wake kwa kipindi cha wiki mbili ambacho chifu atakuwa hayupo. Lakini sasa jamaa anamjua mshikaji Wake akawa anampinga kabisa lile swala na akawa anamuomba akatae, maana hawa matajiri isije kawa ni mtego, anamuingiza mkenge, alafu mwisho wa siku akavutiwa na mke wake, jamaa akaja kumkia. Lakini Evans akawa anamsihi mshikaji wake kwamba bana, haiwezekani, chifu kanichagua mimi kwa sababu ananiamini na mimi siwezi kumwangusha, tumeshafanya kazi siku nyingi na nimemfanyia mambo mengi, sijai kumwangusha. Sembuse DJ hili hapa. Jamaa akamwambia umeshafanya naye kazi zingine zingine tu za kazi, lakini sio swala la mke babu, we mimi nakujua. Pakawa na mvutano pale mtu na rafiki yake. Evans anavutia kwake, Michael naye hataki kabisa hilo swala la kukubaliana na mshikaji wake kwenda kumlinda mke tena wa bosi wake. Umeona eh? Hey, basi vuta nikuvute pale. Mwisho wa siku Michael hakuwa na la kusema, akamwacha mshikaji afanye analofanya. Huo muda ukapita. Mida fulani vya usiku huwa hapa chifu yuko chumbani kwake, akamsubiri mke wake aje hapa, bibie Lilian. Baada ya bidada kufika hapa na kukaa chini, mzee akampa taarifa fupi ya kazi ya kutwa nzima ya leo. Baada ya hayo, mzee akaamua kutumia nafasi hii kuweza kumpa taarifa mke wake kwamba anatarajia kusafiri kwa takriban ya wiki mbili. Sasa bidada cha ajabu, badala ya kuuliza anasafiri anaenda wapi na lini atarudi, bidada yeye akakimbilia kuuliza unaondoka lini, saa ngapi, unaondoka saa ngapi kwani? Mpaka mzee akashangaa, he, we vipi, mbona kama unanifukuza hivi? Bidada akaona amezingua, ikabidi achengeshe, akasema kwamba nimeuliza tu hivyo ili nijue kama utaenda na mimi au nitabaki. Mzee akamwambia wewe utabaki, hii ni safari ya ghafla, kwa hivyo sitasafiri na wewe, lakini kija kutokea safari nyingine siku za usoni nitasafiri na wewe. Bidada akakubaliana na lile swala. Zaidi Don Pedro chief mwenyewe akamwambia kwamba mimi nitasafiri, lakini nitakuletea kijana ambaye atakuwa anakutazama hapa, hakuna kuondoka kwenda sehemu yoyote. Bidada alivyoona hivyo akasema, Mtume, kwa nini unanifanyia hivyo? Mbona unanifanya mimi mtoto mdogo? Kwani lazima uniwekee mlinzi? Kwani nikibaki mimi peke yangu inakuwaje? Bidada alikuwa na complain hivyo kwa sababu huyu mzee akiwepo hapendi kabisa aende nyumbani kwao, hasa kwenda kumuona babake. Sasa alivyosikia anaondoka, akaona atakuwa amepata uhuru angalau wa kwenda nyumbani kwao kwenda kumsalimia babake. Sasa alivyosikia tena kuna bodyguard wa kumlinda, akasema yale yale, lakini kwa sababu chifu ndo kasema, bidada hakuwa na namna ya kukataa zaidi, akakubaliana nayo. Huo muda ukapita. Kesho yake hii hapa mapema kabisa, jamaa yetu Evans ametimba hapa akiwa pamoja na mzee mwenye nyumba wa kuitwa Don Pedro. Baada ya kufika hapa, mzee akaanza kumuita mke wake, wewe malkia wangu mrembo, majina yote mazuri mazuri. Punde kidogo bidada huyo hapa akatokea bana. Sasa wakati bidada anakuja hivi, Evans akaanza kumtupia jicho mtoto mzuri, akawa anamwangalia kwa jicho fulani hivi la kuvutiwa naye, lakini bidada naye kadhalika vile vile akawa anamcheki huyu bodyguard alioletewa na mume wake, ona kama handsome fulani hivi, lakini bidada akawa anajikaza kisabuni ile, tunajua. Baada ya kufika hapa, mzee akaanza kuwatambulisha, akaanza kwa Evans akamwambia, huyu ndiye mke wangu ambaye nitakuomba uweze kumlinda kwa siku zote ambazo mimi sitakuwepo hapa. Jamaa hata asikii, mawazo tayari yashahama, ikabidi mzee hadi arudie na kumwita. Jamaa ndo akawa kama anashtuka hivi na kumwambia kwamba si mzee, samahani, kulikuwa kuna vitu vilikuwa vinapita kichwani kwangu hapa nikawa naviwaza. Mzee akamuuliza vitu gani tena Evans wewe? Jamaa akachengesha, mzee, nafikiria tu lini na mimi nitaweza kumiliki mjengo mkali kama huu. Mzee akamwambia usijali, hivi vitu ni vya taratibu, huwa vinakuja tu taratibu taratibu. Baadaye akahamia kwa mke wake akamwambia kwamba huyu ndiye bodyguard ambaye nilikwambia atakuja kwa na kulinda hapa. Bibi akawa anaitika tu pale, akataka kumsalimia jamaa yetu. Jamaa akakataa ule mkono, akamwambia haina haja madam, itikadi fulani hivi za kibodyguard. Lakini kila mmoja akilini mwake, kati ya bodyguard pamoja na mke mtu, akili zao zote zimeshahama, kila mmoja anavutiwa na mwenzake. Siku ya kwanza sasa itakuwaje? Haya, tuendelee kutazama. Baada ya utambulisho kuisha, bibi akaambiwa mpeleke akamuoneshe jamaa yetu chumbani kwake. Moja kwa moja bidada akamleta mpaka chumbani hapa. Baada ya kufika hapa ndani, bidada akaanza kumpa maelekezo Evans, hiki ndicho ambacho kitakuwa chumba chako kwa kipindi ambacho utakuwepo hapa. Sasa wakati dada anatoa yale maelekezo, huku macho yake hayatulii, mara yaangalie bodi ya mshikaji ilipotulia, macho fulani hivi ya matamanio. Hata namna tu anavyoongea, anaongea kwa oga oga fulani hivi, si unajua mwanamke akiwa mbele ya mwanaume aibu aibu fulani hivi. Evans anamsikiliza tu kwa makini. Baada ya kumaliza kutoa maelekezo, bidada akamsogelea mshikaji hapa, alafu akamuulizaje?
What's your name again?
Servants.
Bidada alikuwa anaulizia jina tena kwa mara nyingine la mshikaji wetu, na akaendelea kusimama hapa. Mwisho akamwambia umesimama njiani, nataka nitoke. Jamaa akampisha pale. Alafu wakati anatoka, jamaa akawa anamcheki hivi, sema Si ni noma. Bidada baada ya kufika chumbani kwake, yeye na yeye pressure iko juu, anamwaza mshikaji kinoma, anasema dasi, huyu jamaa mbona handsome kinoma, mume wangu kwa nini ananiletea mwanaume mzuri hivi humu ndani, au ananitesti nini? Lakini hamna, huyu atakuwa ni bodyguard tu. Aisee, huyu jamani mzuri kinoma yani. Dasi, bidada akili zimemruka kabisa kuona mshikaji mzuri. Siku zote amezoea kulala na huyu mzee mzee, leo kaletewa kijana tena, jamaa ana body alafu handsome vibaya mno. Upande wa pili mshikaji naye anamtafakari mtoto wa kike na kuwaza kwamba hivi ni majaribu au nimekuja kumlinda kweli mtoto mzuri. Yaani kila mmoja akili haijatulia, anamwaza mwenzake namna walivyokutana hapa sebleni, kitendo kile kinajirudia akilini mwao. Haya bana, hapa kutoka kuna kulindwa mtu kweli hapa. Anyways, tuendelee kutazama. Wakati Evans anaendelea kupanga panga nguo hapa chumbani kwake, Chifu Don Pedro akamfuata mpaka chumbani hapa. Akafika akaanza kumpa angalizo mbele ya mke wake na kumwambia mke wake ana vitu vitatu muhimu sana kwake. Cha kwanza ni mke wake, lakini cha pili ndo baraka yake, na cha tatu ndo kila kitu kwake. Kwa hivyo awe makini sana kumtazama. Evans akawa anamuitikia bosi wake pale na kumwahidi kwamba hakuna kitu kitaharibika, kila kitu kitaenda sawa na mambo yote yataenda vizuri. Baada ya kutoa hayo maelekezo, chifu huyo akatembea zake. Kesho yake asubuhi na mapema hii hapa, chifu ndo anasafiri zake. Bidada yuko hapa anamsindikiza mume wake, lakini jinsi alivyo ni kama anamsindikiza baba yake hivi na sio mume wake. Ukimwangalia hata uso wake umekunjamana fulani hivi kama mtu fulani ambaye hana furaha naye kabisa. Akamsindikiza tu kidogo kamwachia, alafu akarudi kusimama hapa. Wakati anamcheki bodyguard wake hapa, lakini jamaa cheki wala nini. Basi akamwaga mume wake, na baada ya muda fulani hivi chifu kweli akawa ametembea na msafara wake. Haya, mida fulani hivi ya mchana, jamaa huyo hapa sibleni yuko anachekicheki movie hapa za Voca Simulizi kwenye big screen hapa. Punde kidogo bidada akamletea fluids hapa, matunda matunda fulani hivi kwenye sahani. Bidada akakaa akaanza kula, lakini jamaa yetu Evans akawa ameshikilia tu ile sahani ya matunda, anayageuza geuza hali wala nini. Bidada ikabidi amwambie Evans ale tu, maana humo kwenye sahani hajaweka chochote cha kumdhuru. Jamaa akaona atumie nafasi hii kuweza kumuuliza bidada kwa nini ameamua kuwa na mahusiano na huyu. Bidada akamuuliza huyu nani? Jamaa akamwambia najua hayanihusu, lakini haufikiri kwamba wewe ni mtoto mdogo sana kuweza kuwa na mtu kama yeye. Dada naye akamrudishia akamuuliza haoni na wewe kama ni mtoto mdogo kufanya kazi na yeye? Jamaa akamwambia ni kufanya kazi na sio kulala naye. Bidada baada ya kuambiwa hivyo akaona kama anatukanwa hivi, akawa mkali pale na kumwambia mshikaji kwamba ndiyo nimemchagua yeye, au wewe unahisi yeye hastahili kuwa na mwanamke mdogo kama mimi? Jamaa akataka kutamka neno fulani hivi akasita. Bidada akaanza kumkomalia pale alitamke lile neno, lakini jamaa akakataa kutamka, alafu matunda mwenyewe akamwekea mezani hapa akatembea. Baada ya Evans kuondoka, bidada akamtazama. Huo muda ukapita. Mida ya usiku hii hapa, bidada yuko zake sebleni anachekicheki movie hapa. Punde kidogo Evans akaja moja kwa moja mpaka mlangoni. Akafika jamaa akaufunga mlango, akamuuliza bidada kwa nini yuko macho mpaka sasa hivi wakati ni muda wa kulala. Bidada akamwambia kwamba Evans, una wasiwasi gani? Kama mlango tu umeshaufunga, kwa nini una wasiwasi kwamba mimi naweza nikatoroka? Mimi sijafunga mlango kwa sababu wewe unaweza ukatoroka. Nimefunga mlango kwa sababu ni usiku, kwa ajili ya usalama zaidi. Bidada akamwambia we kama ni mfanyakazi wa Doni na amekuleta hapa, mimi najua unachokiwaza wewe, unahisi kama mimi naweza nikatoroka hapa ndani. Evans ikabidi amsogelee bidada na kuanza kumuuliza kwa nini anazungumzia sana swala la kutoroka toroka hapa. Evans akataka kujua hata kama ni kutoroka, kwa nini atoroke kwenye nyumba nzuri kama hii? Bidada akaanza kumwambia pale mafumbo mafumbo, akamwambia wewe unadhani mimi nina furaha eh? Nahisi na enjoy kuwepo hapa eh? Unahisi nina amani, unahisi nina maisha mazuri au vipi? Usitake nianze kuongea mengi hapa hadi ya moyoni. Bidada baada ya kumaliza kuongea hivyo akanyanyuka zake huyo akasepa. Sasa zile kauli za bidada Evans akabaki anazitafakari, wala hakuweza kupata majibu. Huo muda ukapita. Kesho yake hii hapa bidada amejiandaa kwa ajili ya kutoka. Punde kidogo Evans akafika hapa, akataka kujua leo wanaelekea wapi. Bidada akaanza kushangaa kwa nini Evans anamuuliza swali kama lile pale. Jamaa akamwambia ye kama bodyguard wake lazima ajue anakoenda. Bidada akamwambia anaenda kumuona baba yake. Jamaa akamwambia hapana, Doni hajaniambia nikuruhusu wewe uweze kwenda kumuona baba yako. Bidada akaanza kushangaa pale na kuanza kujiona kama yeye ni mfungwa fulani hivi na kuanza kufosi kutaka kuondoka. Jamaa akawa anamzuia. Bidada akamuuliza, hivi mnanifanya mimi ni mfungwa humo ndani au inakuwaje? Evans akatumia nafasi ile ile kumuuliza, hata mimi nashangaa kwa nini unakuwa hivyo, kwa sababu mimi ndo maelekezo niliyopewa, upaswi kwenda kumuona babako. Sasa mpaka nashangaa, au labda kwa sababu kwa wewe kudeti watu wazima kama Doni labda ni kawaida, kwa hivyo Doni ana wasiwasi.
Pengine unataka kutoka hapo kwenda kuonana na mbaba mwingine au unaenda kuonana na kijana sasa ili aweze kutimiza haja zako. Sasa bidada baada ya kuambiwa hivi akamwasha kibao. Doni hakureact chochote zaidi ya kumwambia kwamba hata kama ukinipiga siwezi kukuruhusu kuweza kutoka humo ndani. Bidada akaa na force tu pale, lakini jamaa bado akaa anamzuia. Evans kamzuia bidada kwa muda mrefu kinoma, lakini bidada akaa anajitetea na kumwambia kwamba mimi naenda kumwona baba yangu kweli, siendi popote. Jamaa akamkatalia akamwambia utanisamehe, lakini siwezi kukuruhusu kuondoka. Bidada akaingiwa na huzuni na unyonge, akaona swala la yeye kwenda kumwona babake haliwezekani, kwa hivyo akaamua kurudi tu chumbani kwake. Bidada moja kwa moja mpaka chumbani kwake hapa, akaamua kumpigia simu babake na kuanza kumwambia kwamba swala la yeye kuja kumuona limeshindikana kwa sababu mlinzi aliyeletwa hapa amemzuia. Wakati huo bidada anaongea kwa uchungu kinoma huku analia. Evans akaja mpaka mlangoni hapa akaanza kusikiliza maongezi ya bidada na akagundua kwamba ni kweli ilikuwa ni simu ya babake na ni kweli bidada alikuwa anaenda kumuona babake. Lakini kwa upande wa Lilian yeye akaendelea kumwambia babake kwenye simu mole kwamba kama ni swala la kuonana na yeye basi babake yeye ndo anatakiwa afunge safari aje hapa nyumbani, lakini sio yeye kutoka na kwenda kumwona babake, sababu swala hilo Doni haliruhusu kabisa. Jamaa baada ya kusikiliza yale maongezi kwa muda mrefu na kuelewa kinachoendelea, basi akaamua kurudi zake bila kuongea chochote. Huo muda ukapita. Mida mida fulani hivi bidada yuko zake sebleni hapa amekaa na tafakari tu jinsi gani ya kuweza kwenda kumwona babake, maana amemmisi kinoma kiukweli, na yuko tu hapa ndani kama mfungwa. Evans akaamua kuja tena mpaka hapa kwa kuwa alisikia yale mazungumzo ya bidada na babake kwenye simu mule, kwa hivyo akaja hapa kwanza kumuuliza bidada ni kitu gani ambacho kinaendelea humo ndani. Bidada sasa ameshammind kinoma mshikaji, hasa kitendo cha kumzuia kwenda kumwona babake, yani ndo kabisa hataki kuzungumza naye. Lakini Evans akawa anataka kujua kwa nini Doni hataki kumruhusu binti aende akamwone babake, wala babake hawezi kuja hapa, kitu gani kinaendelea? Bidada akamwambia kwamba mida fulani hivi nilikuwa nataka kwenda kumwona babangu, lakini wewe ndio umenizuia, alafu sasa hivi unajifanya kujiulizisha nini sasa? Jamaa akamwambia ndio nilikuzuia kwa sababu ya maelekezo ya boss, lakini kwa nini asikuruhusu uende kumwona babako? Yani hicho ndo nachotaka kujua. Bidada akaona kama Evans naye anamzingua tu, wala hata kutaka kumsikiliza, kwanza na mind kinoma, akanyanyuka zake huyo akasepa ba. Sasa bidada Lilian baada ya kutoka mule ndani alikuja moja kwa moja mpaka nyuma ya nyumba huko, akawa amekaa anatafakari tu asijue cha kufanya. Evans hakukubali, akamfata bibie mpaka huko na kufika kwanza kumlaumu kwa nini ameondoka katikati ya maongezi, wakati yeye alikuwa bado anahitaji kuendelea kuongea naye. Bidada akawa mkali na kumwambia Evans akae mbali kabisa, afanye mambo yake tu yaliyomleta, ili jambo la yeye kumpeleleza maisha yake wala hataki kabisa. Lakini Evans akawa mbishi na kuendelea kumdadisi bidada ili aweze kufunguka kitu gani kiko nyuma ya pazia, kwa sababu haiwezekani kama ni ndoa, kwa nini Don Pedro asimruhusu bidada kwenda kwao kwenda kumwona babake, au babake kuweza kuja hapa nyumbani kuweza kumsalimia? Jamaa akaanza kuongea maneno mengi ya kumchimbua bidada na kumwambia kwamba au babako ni maskini, amekuuza kwa Doni ili muweze kupata pesa kujikimu kimaisha. Bidada baada ya kuambia vile hakupenda, akampiga kibao jamaa yetu, alafu akaanza kumwambia kwamba babake ni mtu mzuri na ni mwema kuwahi kutokea hapa duniani, na kama ingekuwa ni kwa mapenzi yake basi asingeweza kuthubutu kuweza kuruhusu hichi kitendo kiweze kufanyika. Sasa ile kauli bado ikaendelea kumpa utata Evans na kutaka kujua kitu gani kiko nyuma ya pazia, basi akaendelea kumchimbua pale bidada. Lakini bidada Lilian hakupendezwa kabisa na kitendo cha Evans kuendelea kumfuatilia, akaanza kufoka pale na kuanza kumpiga piga kifuani pale, piga piga pale Evans kwa muda mrefu kinoma. Sasa Evans alichoamua kukifanya, akamkusanya mikono yake alafu akamkisi kwa lazima. Sasa mwanamke yeyote akiwa kwenye tempa kama hii, ukibahatika kumfanyia kitendo kama hiki ambacho Evans amemfanyia bidada Lilian, mara nyingi huwa wanakata moto. Kama alikuwa na hasira basi anarudi chini, anakuwa mpole kama kuku aliyemwagiwa maji, manyoya yakaloa na asijue cha kufanya. Bibie Lilian alikusanya mikono yake pale akabaki kumtazama tu mwamba Evans na asijue cha kumfanya. Umeona eh? Jamaa baada ya kufanya vile alirudi nyuma hatua kadhaa, baadaye akageuka zake nyuma, huyo akatembea zake. Bidada alirudi chini kwenye kiti pale akakaa, akaanza kutafakari tu atafanya nini. Amekuwa kama mtoto mkiwa asiokuwa na wazazi. Umeona eh? Lakini ni nini hasa bidada alifanya kwa Don Pedro mpaka hamruhusu hata kwenda nyumbani kumuona babake? Na hichi ndo kitu ambacho Evans pia kinamuumiza sana kichwa chake. Evans anaingiwa huruma kama binadamu, japokuwa analipwa kufanya kazi kama hii ya kumlinda bibie, lakini kama binadamu anamwonea huruma bidada Lilian, kwa nini aishi maisha haya? Basi huo muda ukapita. Zilipita siku kadhaa hivi, Evans alifanya upelelezi wake kuhusiana na huyu binti. Leo Akamfuata chumbani kwake huku anataka kuja kusikia kutoka kwake mbali na ushahidi alionao. Baada ya kufika hapa, bidada akawa anamuuliza, na kwa nini unajificha au unaona aibu baada ya kunikisi siku ya jana? Jamaa hata hakuwa na cha kujibu zaidi ya kumtupia hii bahasha miguuni kwake. Alafu alipomuuliza kwamba hii ni ya nini, jamaa akamwambia hebu naomba usome. Bidada baada ya kufungua hii bahasha na kuzipekua pekua hizi karatasi, kagundua zina maelezo na taarifa zinazomhusu yeye. Kwa upelelezi wa Evans ambao aliufanya, amegundua kwamba bidada yuko katika haya mahusiano si kwa kupenda yeye mwenyewe, isipokuwa ni makubaliano ya babake mzazi pamoja na Don Pedro. Sasa Evans yuko hapa kutaka kujua nini kilitokea mpaka ikamkuta yeye akaingia kwenye hii ndoa pasipo yeye kupenda. Bidada akamwambia Evans akae mbali na hili swala kwa sababu halimuhusu hata kidogo. Jamaa akamwambia, nadhani uko katika hatua ya kuweza kunijua mimi, lakini sio muda mrefu utanijua. Mimi ni yule mtu ambaye nikitaka jambo langu liweze kufanikiwa ni mpaka lifanikiwe. Kwa hivyo naomba uniambie ni kitu gani kiko nyuma ya pazia. Bidada alivyoona huyu mwamba vipi, hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kumsimulia. Kilichowahi kumtokea bibie Lilian ni hiki hapa. Siku moja alikuwa katika matembezi yake tu ya kawaida, alikutana na Chifu Don Pedro maeneo haya hapa, na yeye alikuwa katika mizunguko yake tu ya kila siku akiwa pamoja na magari yake na vijana wake. Baada ya bidada kufika mazingira haya, Don Pedro akamuita. Baada ya kumuita, mzee akaanza kuwa kama anamshikashika hivi bidada, ni kama mtu ambaye amevutiwa naye. Sasa bidada akaa hapendi kile kitendo na akaa anamfokea huyu mzee asimfanyie hivyo, lakini mzee akaa ameendelea kumfanyia hivyo. Kumbe huyu bidada hakuwa peke yake, alikuwa na baba yake. Punde kidogo baba mtu akafika hapa, akaanza kuuliza kitu gani kinaendelea hapa. Don Pedro baada ya kumwona huyu baba akagairi kitendo alichokuwa anakifanya. Binti baada ya kuona babake yuko hapa, basi akawa ameondoka zake. Babake Lilian akataka kujua kitu gani kilichokuwa kinaendelea kwa binti yake. Don Pedro akamwambia moja kwa moja, wala hata kuficha. Akamwambia, bana, binti yako nimempenda. Kwa hivyo nilikuwa hapa nilikuwa namwambia kwamba nimempenda. Akaanza kujitapa pale na kumwambia kwamba yeye ana pesa, kwa hivyo atamfanyia chochote kile ambacho atakitaka. Na zaidi Don Pedro akataka kujua babake Lilian anajishughulisha na nini katika maisha. Babake Lilian akasema yeye kwa sasa ni mstaafu, kwa hivyo hana kazi yoyote ya kujikimu kimaisha. Don Pedro akacheka kwa dharau, alafu akachukua kadi yake ya biashara akamkabidhi huyu mzee, akamwambia nipigie, naweza tukaongea chochote nikakusaidia kiasi fulani hivi ukaanzisha biashara yako na ukajikimu kimaisha. Mzee alifurahi kinoma na akamshukuru kinoma Don Pedro. Huo muda ukapita. Sasa mida fulani hivi mzee Johnson yuko nyumbani kwake na binti yake, wakaanza kumjadili Don Pedro na kile ambacho hasa ameongea naye baada ya yeye kuondoka. Mzee Johnson akawa anamwambia binti yake Lilian kwamba mzee ni mkarimu na ameniahidi kunipatia pesa nyingi sana ili niweze kuanzisha biashara yangu. Lakini binti akawa anapingana na babake kwa sababu haiwezekani tu mtu umekutana naye barabarani pale alafu mara moja tu pap eti aweze kukusaidia pesa kuweza kuanzisha biashara yako, lazima atakuwa na jambo lake. Lakini mzee hakuona hilo, akaendelea kumbishia binti yake na kumwambia kwamba hapana bana, yule hawezi kabisa kuwa hivyo. Binti akaendelea kumbishia tu pale babake, lakini babake akawa mbishi wala hakutaka kumsikiliza. Mwisho wa siku, kwa sababu baba ndo anataka na binti anataka babake aendelee kuwa na furaha, kwa sababu wamebaki wao tu peke yao. Mamake na Lilian alishaondoka muda mrefu sana, akamwacha binti akiwa bado mdogo. Kwa hivyo amekuzwa na kulelewa na babake tu. Kwa hiyo anapenda babake kumwona akiwa na furaha wakati wote. Hakuwa na namna, ikabidi amkubalie tu babake. Huo muda ukapita. Baada ya siku chache, mzee Johnson alivutika moja kwa moja mpaka ofisini kwa Don Pedro. Don Pedro akawa anamsifia tu mzee Johnson kwa kuwa na binti mzuri ambaye amemlea katika makuzi mema. Mwisho akaagiza kijana akaleta fuko la hela hapa. Alafu Don Pedro akamwambia huyu mzee kwamba humo kwenye huo mfuko unaoona kuna takribani naira milioni 10 humo. Ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 17 na ushee hivi. Mzee anamwambia hizo ni za kwako, ondoka nazo kama mtaji ukaanzishe biashara yako, lakini ndani ya miezi 6 nitaomba unirudishie. Mzee akakubali kweli na akaahidi kwamba ndani ya miezi 6 ataweza kuirudisha hii pesa. Nimekupatia hii pesa kwa sababu ya binti yako. Unajua binti yako ni mzuri, anatakiwa alale vizuri, ale vizuri, lakini pia avae vizuri kama malikia, kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe alivyo malikia. Mzee Johnson anachekacheka tu hapa na kufurahi kinoma. Mzee Akamruhusu akamwambia basi unaweza ukaondoka. Kweli mzee Johnson akachukua fuko la pesa, huyo akatoka zake. Baada ya kufika nyumbani na kumweleza mpango mzima bibie Lilian, Lilian akawa anampinga kinoma babake na akawa anamwambia kwamba baba, inawezekana vipi mtu anakupatia pesa kiasi hiki alafu tena kwenye mfuko kama hivi, kweli unatembea nazo unakuja mpaka nyumbani? Wewe kweli huyo mtu ni mwema? Yaani Lilian akawa na complain pia namna ambavyo babake amepewa hii pesa. Angekuwa ni mtu mwema angemuuliza hata akaunti akamwekea, lakini kupewa kwenye mfuko kama hivi, binti hakuwa anaamini. Afu isitoshe anamwambia arudishe ndani ya miezi 6 kweli. Lakini baba mtu akaendelea kumsihi binti yake na kumwaminisha kwamba hakuna tatizo lolote litakalotokea, kila kitu kitakuwa sawa. Wakati mabishano yanaendelea pale, punde mlango ukagongwa, kuna jamaa wakazama ndani hapa, wamefunika nyuso zao na wakaambia chini ya ulinzi. Purukushani kaya hapa na pale, ni kama majambazi fulani hivi. Wakachukua fuko la hela wakatembea nalo. Baada ya kuondoka mzee alichanganyikiwa kinoma, akaanza kupiga makelele pale, analia, hawajui hata cha kufanya. Mzee kinachomliza, ameingia mkataba na Don Pedro, ndani ya miezi 6 aweze kurudisha hii pesa. Sasa kama imeibiwa atarudisha vipi? Mzee yale mawazo yakampelekea mpaka pressure ikapanda. Mzee Johnson hali ilikuwa ngumu, ikabidi apelekwe mpaka hospitali. Na kesho yake hii hapa Don Pedro alipata taarifa zake, akaja kumuona bana. Don Pedro baada ya kufika hapa akawa anamwambia mzee Johnson kwamba inabidi ajitahidi kuzingatia dawa ili aweze kupona, arudi mtaani aweze kwenda kutafuta pesa ili aweze kumrudishia pesa yake. Yaani mzee badala ya kuangalia huyu baba yuko katika hali ya maumivu anaumwa, yeye anawaza pesa yake tu. Punde kidogo bibi Lilian akafika hapa, amemletea chakula baba yake, lakini mzee Johnson akamwambia binti yake kwamba hajisikii kula. Don Pedro akadakia haya maongezi akamwambia hapana, inabidi ule chakula kwa sababu hata matibabu yako yatafanya kazi vizuri unapokuwa unakula, na ukifanya hivyo utaimarika mapema na utarudi mtaani kwenda kutafuta pesa yangu ili muweze kunirudishia. Bidada Lilian akaanza kucomplain pale juu ya ile kauli. Yaani Don Pedro kwa nini anashindwa kuwa na kauli nzuri ya kibinadamu? Anamwona babake yuko kitandani hapo amelala, anaumwa, alafu yeye yuko anazungumzia habari za hela. Don Pedro akamwambia yeye ni mfanyabiashara bwana, kwa hivyo anawekeza ili aweze kupata faida na sio kuwekeza ili aweze kupata hasara. Kwa hivyo lazima afanye namna yoyote pesa yake aweze kuipata ndani ya miezi 6 kama jinsi ambavyo walikubaliana. Sasa binti Lilian kile kitendo hakukipenda kabisa, akaanza kumwashia moto pale Don Pedro na akamwambia kwamba je, kama hiyo pesa hawana kwa sababu kwanza imeibiwa hata bado hawajaiwekeza. Don Pedro akamwambia isipopatikana lazima ipatikane njia yoyote ya kuweza kupata pesa yangu, la sivyo mimi nitajua nitakachokifanya. Huyu mzee hapa kitandani ikabidi aulize, utafanya nini sasa Pedro? Pedro ikabidi amchane pale pale akamwambia usiponipatia pesa yangu mimi nitabidi nimuoe binti yako iwe mbadala wa pesa yangu. Bibie hakukubaliana kabisa na kile kitendo na akamwambia Don Pedro kwamba hilo swala haliwezekani kwa sababu kwanza mimi sikupendi na sina hisia yoyote na wewe. Don Pedro akamsogelea huyu binti na kumwambia kwamba okay, hautaki basi sawa, haina shida, tutaona, lakini siku zote muda huwa unaongea, ili swala ni swala la muda tu, tutaona kama hilo swala haliwezekani. Don Pedro baada ya kusema hivyo akamchukua kijana wake, alafu hao wakasepa. Binti akabaki na babake hapa. Mzee hadi pressure ikapanda tena, homa ikaanza kuzidi, akaa anakohoa pale, binti yake akaa anamtuliza tu na kumwambia babake asiwe na wasiwasi. Mzee Pa Johnson hakuwa na namna zaidi ya kuanza kumsihi tena binti yake kwa mara nyingine na kumwambia kwamba hana chaguo jingine, yeye alishastaafu kazi, hana nyenzo nyingine ya kuweza kuingiza kipato. Hivyo akamwomba binti yake aweze kukubali tu ombi la Don Pedro aweze kuolewa naye, lakini binti akawa anamshangaa babake kwamba inawezekana vipi aweze kukubali kwenda kuolewa na yule baba wakati ameona kabisa tabia yake, hana hata ubinadamu hata kidogo. Leo hii anamwambia akaolewe naye, lakini baba akaendelea kumsihi binti yake kwamba hakuna njia nyingine ya kuweza kupata hizi pesa. Lilian kwa sababu anampenda babake na babake ndo kila kitu kwake, hakuwa na namna, ikabidi akubali. Binti akakaa hapa na kuanza kumtazama tu babake akiwa kitandani, hakuwa na chaguo jingine la kufanya. Huo muda ukapita. Siku iliyofuata hii hapa, bibie Lilian moja kwa moja mpaka ofisini kwa Don Pedro. Baada ya kufika hapa, baada ya salamu, mzee akamsikiliza hasa kilichomleta. Bibie Lilian kilichomleta hapa ni kuja kumkubalia Don Pedro ombi lake, yani yuko tayari kuweza kuolewa naye. Don Pedro akafurahi sana kusikia hivyo, lakini binti akamwambia na sharti moja hivi inabidi litekelezwe. Don Pedro akawa anamsikiliza. Binti akasema kwamba atamaliza masomo yake ya elimu yake ya juu ndani ya miezi 3 ijayo, kwa hivyo anaomba ndoa ifungwe baada ya kumaliza masomo yake. Don Pedro akakubali ombi la Binti, lakini pia na yeye akampa masharti yake, akamwambia anatakiwa ahamie nyumbani kwake haraka iwezekanavyo. Binti akashangaa, kwa nini sasa? Hayo ni makubaliano ya mimi na babako, mimi nitamtunza na kumhudumia kwa kila kitu mpaka atakapopona afya yake. Masuala ya chakula na nini mimi nitahudumia, na hautaki kwenda nyumbani kwenu kuonana na babako, lakini na wewe unatakiwa uhamie nyumbani kwangu, na hivi niwe nakutazama unapotoka na kwenda chuo kwenye masomo yako, na vitu vyote kuhusu babako vyote vitakuwa juu yangu. Vipi kuhusiana na hilo? Binti hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kukubali, kwa sababu wameshayakanyaga, hasa baba yake. Don Pedro baada ya kumaliza kumwambia hivyo, akamwambia haya, nenda hapo nje, vijana wangu watakuongoza kila kitu. Binti hakuwa na chaguo jingine, akatoka mule tayari kwa utekelezaji. Umeona eh? Hicho ndicho chanzo cha bibi Lilian kuja kuanza kuishi hapa kwa Don Pedro. Kumbuka alikuwa anamsimulia mshikaji wetu Evans, na pia bidada kwa machungu mazito akaendelea kumsisitizia Evans na kumwambia kwamba akae mbali na hili swala, kwa sababu ila kwake yeye pamoja na familia yake, na anafanya haya yote kwa sababu ya babake, kwani babake ndo mtu pekee ambaye amebaki naye hapa duniani, hana mtu mwingine zaidi ya babake. Kwa hivyo anatakiwa kufanya chochote kile ili kuhakikisha babake anakuwa salama na anakuwa yuko vizuri. Evans akawa analaumu tu pale na kusema kile tendo hakipaswi kuwa hivyo, na hakuwahi kujua kama Don Pedro anaweza kuwa ni mtu wa aina hii. Bidada Lilian akaendelea kulia pale huku anasema, najua mimi ni maskini, pengine naweza nisistahili kupendwa na mtu yeyote, lakini haiondoi kwamba mimi ni binadamu. Napaswa na mimi nipate mwanaume ambaye moyo wangu utampenda na yeye anipende, kwa sababu nahisi nastahili kupendwa pia. Lakini haya mahusiano niliyopo haya yananifanya mimi najihisi ni kama malaya wa bei ya karibia na bure, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kutimiza haja za mwanaume ambaye mimi simpendi, yote kwa sababu ya babangu. Yale maneno Evans yalimchoma sana, na kama binadamu alimwonea huruma sana bidada, na akaendelea kumbembeleza na kumwahidi kwamba Don Pedro atakaporudi basi atakuja kujaribu kuongea naye, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anamsikiliza. Lakini bidada akamwambia Don Pedro hawezi kukusikiliza wewe kwa lolote. Mtoto wa kike baada ya kuzungumza yale maneno kwa uchungu akainama chini akaanza kulia tu. Evans hakuwa na jinsi zaidi ya kumtazama mtoto mzuri hapa, akakosa kabisa namna ya kuweza kufanya na kutegemea kama Don Pedro anaweza akawa ni mtu wa ajabu kiasi hiki. Huo muda ukapita. Mida fulani hivi ya mchana, Evans akaenda kuonana na rafiki yake wa kuitwa Michael. Hawa hapa kwenye gari. Evans akawa anamueleza Michael kila kitu, situation ya bidada Lilian. Michael akawa anamshauri rafiki yake pale kwamba akae mbali sana na hilo swala, kwa sababu haoni kama litakuwa lina jambo jema sana mbeleni. Lakini Evans akawa anapingana na rafiki yake pale. Jamaa akawa anajiona kama yeye ndo msaada wa pekee kwa binti, kwa hivyo hana budi kuweza kumsaidia. Michael hakuwa tayari kabisa kuhusiana na hilo swala. Marafiki wakawa wanabishana pale vuta nikuvute, lakini Evans amekomaa na kuahidi kwamba atamsaidia bibie. Haya, huo muda ukapita. Siku nyingine hii hapa Evans kaamua kuanza kufanya upelelezi wake anaojua mwenyewe. Akaenda moja kwa moja mpaka kwa mzee Johnson, babake na Lilian, na amekuja bila kumwambia chochote. Evans kaja hapa kumuuliza huyu mzee mazingira ya namna jinsi hizo pesa zilivyoporwa, lakini na mkataba walioingia na Don Pedro. Mzee akamweleza kila kitu, umeona eh? Basi Evans ukafika muda wa kuondoka na akamuonya kwamba asimwambie kitu chochote Lilian wala Don Pedro. Baada ya kutoa hayo maelekezo, Evans akawa amesepa zake. Kesho yake usiku hii hapa Evans yuko zake chumbani kwake amelala. Ghafla bidada akawa anafungua mlango hapa, ananyemelea, anaingia kwa kunyata. Kaja moja kwa moja mpaka kitandani hapa Evans alipolala. Sasa kwa mazingira jinsi alivyokuja bidada ni kama jinsi ambavyo unaona kuna kitu anakitaka kutoka kwa jamaa yetu Evans. Baada ya kufika hapa akaanza kumgusagusa Evans. Evans akashtuka kwa sababu hakuwa na hizi taarifa na hakujua kabisa kama bidada anaweza akaja mida hii. Bidada kilichomleta anakijua yeye mwenyewe. Akapanda mpaka kitandani na kuanza kutengeneza mazingira fulani hivi Evans aweze kuelewa. Bidada akaanza kufunguka na kumwambia kwamba anamhitaji Evans kwa sababu yeye ndo mtu pekee ambaye pia moyo wake umempenda kiukweli na umempenda tangu siku ya kwanza tu, lakini ndo mtu ambaye angalau anasikiliza matatizo yake kwa sasa, kwa hivyo anaona ni sawa tu kuweza kuwa karibu naye. Basi bidada hisia zinamwendesha, akawa anamlazimisha Evans aweze kufanya hichi kitu, lakini Evans akawa anakataa na kumshauri bidada kwamba hiki kitendo sio sahihi kwa sababu Don Pedro ni bosi wake na kumfanyia hivi sio sawa. Alafu isitoshe Don Pedro ni mtu hatari sana, kama ikitokea akija kujua basi watakuwa hatarini. Lakini bidada akamwambia hajali kuhusu hilo, yeye anachotaka Evans aweze Kumsikiliza haja yake, lakini Evans akatia ngumu kwa muda mrefu mpaka bidada akaamua kugairi sasa. Akamwambia okay Evans, kwa hiyo unahitaji mimi niondoke, si ndio? Basi sawa, mimi nitaondoka. Bidada kweli akaanza kutaka kushuka kitandani pale, lakini Evans akamzuia, alafu akamwambia kwamba hawezi kumweka katika hisia kali kama hizi, alafu akamwacha akaondoka. Kwa hiyo akamkubalia bidada na kumwambia kwamba acha tuone itakavyokuwa. Bidada akarudi pale, alafu akamshikisha mkono wake hapa, alafu akamwambia haya, nionyeshe inavyokuwa. Kilichofuata hapo, tarumbeta zote ziliimbwa, mapambio kama yote. Baada ya mida fulani hivi, bidada leo uso kidogo mkunjufu, anatabasamu tu, tofauti na matarumbeta babako, hamna kitu, mpaka na shombo tu. Mlima Kilimanjaro umepandwa mpaka kileleni juu kabisa. Mwamba akabaki hapa anatafakari, lakini ni kama mtu ambaye anajutia kitendo alichokifanya. Huo muda ukapita. Kesho yake mida ya usiku tena kama kawaida, bidada yuko zake chumbani kwake huku amejifungia, hajashuka sebuleni kwenda kula chakula cha jioni. Evans akapakua chakula akaja nacho mpaka huku chumbani na akaanza kumwambia bidada kwamba hajamuona kushuka sebuleni kule kuja kula chakula cha jioni, kwa hivyo amemletea. Bidada kama unavyojua akaanza na mideko mideko fulani hivi kama mtu na bwana wake. Basi jamaa akamletea chakula, mixa maneno maneno mazuri hivi, si unajua penzi likiwa jipya. Pia Evans akatumia nafasi kumwambia kwamba zimebaki siku chache tu kwa Don Pedro kuweza kurudi, kwa hivyo hizi siku zilizobaki basi wazitumie kuweza kuenjoy na kufurahia uhusiano wao mpya huu waliouanza. Bidada naye akaahidi kuzitumia hizi siku vizuri, kwa sababu muda wa amani ni mchache, muda wa vita ndo mkubwa zaidi. Kwa hivyo atatumia siku hizi zilizobaki kuweza kufurahia wenyewe na mapenzi yao. Penzi la moto mpaka mida fulani hivi wanacheza cheza tu mchezo huu hapa huu, huku wanaambiana tu maneno mazuri, mix ahadi za hapa na pale, watu wanaopendana, mioyo imefanana. Penzi linaendelea mpaka kesho yake. Hawa hapa wako kwenye gari, sijui hata walikuwa wanatoka wapi wanaenda wapi hata si, lakini wako kwenye gari wenyewe wanafurahia mapenzi mazuri, furaha kama zote. Huo muda ukapita. Zilipita siku kadhaa, hawa wawili penzi limekolea au vipi eh? Na mpaka sasa hivi wanaenda wote wawili jogging, wanakimbia kuwekaweka kidogo mwili vizuri, wanafanya mazoezi, wanaenda na taniana taniana michezo ya hapa na pale, si unajua eh? Wamekimbia we mpaka mida fulani hivi wanarejea nyumbani, wanacheza cheza, hawana hata habari. Baada ya kufika hapa, wanashtuka baada ya kuona gari za mwamba Don Pedro. Don Pedro mwenyewe hata kuwa mbali, yuko hapa hapa na mabodigadi wake. Basi akaanza kuwakaribisha huku anachekacheka kwa furaha kinoma. Evans alishtuka kinoma, imekuwaje karudi faster? Don Pedro akamwambia, nimeona nizifanye kazi zangu faster ili niweze kuwahi kurudi kwa mwanamke wangu. Vipi mke wangu, unaendeleaje? Uko vizuri eh? Bidada hana hata cha kujibu, kwanza anajingatangata tu pale, ni muga kinoma. Don Pedro hata kutaka kuongea maneno mengi, akaambia basi haina shida, twendeni ndani. Akamshika mke wake taratibu, wakaanza kuongozana kuelekea ndani. Haya, wamefika ndani, Don Pedro akaanza kuambia karibuni sana kwenye viti. Akaanza kuongea mafumbo mafumbo, baadaye akawaambiaje, nimewaita hapa ndani ili tuweze kuangalia movie. Movie fulani hivi nzuri sana na imeproduciwa vizuri, imedirectiwa vizuri, imeshutiwa vizuri, naamini mtaipenda. Hata mimi tu nimeipenda. Hawa wakawa wanatazamana wanashangaa, movie gani tena? Don Pedro mwenyewe akaamua kuweka ile flash alafu akaplay. Baada ya kuplay pale, sasa kinachoonekana kwenye screen pale ni wao wenyewe wakiwa chumbani. Bidada akataka kukimbia, akaanza kushushua kipondo pale, pigwa kipondo na Don Pedro na akamwambia kwamba unataka kukimbia uende wapi? We mjinga nini? Unahisi nilikuacha na mwanaume humu ndani ukawa unahisi mimi mjinga eh? Bidada hana cha kufanya zaidi ya kulia tu. Evans ameingiwa na hofu kinoma, ikabidi ajaribu kuweza kuomba msamaha na kujaribu kueleza kila kitu kilichotokea, lakini Don Pedro wala hata kutaka kumsikiliza. Wakati Don Pedro anaendelea kuongea hivyo, akampa kibao jamaako mpaka kwenye kochi pale. Sasa kilichofuata hapo bana, mimi ngoja niweke kwanza mic pembeni. Inoma mzee Evans kageuka Donian, anatembeza kichapo usipime, kaja mpaka nje huku. Mlinzi mwingine wa Don Pedro anakutana naye hapa, jamaa kadanchi kidogo kwenye ukuta hapa hapo, afu akamshusha kitu wewe, alafu mwamba huyo akaondoka na mtoto mzuri. Mapenzi ni noma rafiki yangu, asikwambie mtu au vipi eh? Jamaa wamemkimbiza mpaka huku barabarani, kwani walimuona sasa. Evans alikimbia mpaka mida fulani vya usiku mpaka kwa jamaa yake Michael, huyu hapa kafika akaingia ndani. Michael akawa anauliza tu, hawa wawili vipi, mbona heka heka? Evans ikabidi aeleze kila kitu kilichotokea, na zaidi akamwambia yule mzee amejua kwa sababu mule ndani alitega kamera kila kona, kwa hivyo ameelewa kila kitu kilichokuwa kinaendelea, na hapa yuko anatukimbiza na mabodigadi Wake. Kwa hivyo nimekuja hapa ndugu yangu unipatie tu baadhi ya nguo kwa sababu hapa sina kila kitu. Unavyoniona hivi na kisingland ndio hichi hichi basi. Kwa hivyo nipatie baadhi ya nguo, nataka nisepe kwanza nikajifiche sehemu. Bidada akasisitiza waweze kufanya faster, maana hawa jamaa wanaweza akaja mpaka hapa. Binti anamaliza tu kutamka hivyo, mlango akasikia unagongwa kwa nje huko na sauti fulani hivi ya ukali ikiwasisitiza waweze kufungua mlango. Mlango uligongwa kwa muda mrefu kinoma, mpaka mida fulani hivi jamaa wako nje huku wanapasha misuli hapa, yani wako tayari mbwai mbwai. Evans leo akitoka hapa ameisha. Sasa kwa kuwa hapakuwa na pa kukimbilia, Evans akabidi atoke na binti pamoja na Michael. Hawa hapa wakaja mpaka nje, hakuna budi ikabidi zipangwe kwanza, atakayepigwa ndo anaondoka na binti. Sekeseke likaendelea pale, piga ni kupige huko na huku, kupigana, lakini wa majambazi akawa kama anazidiwa hivi. Evans anapiga ngumi huyo, na tena mbele ya mwanamke. Wewe usimtanie wanaume mbele ya mwanamke, nguvu sijui waga zinatoka wapi, mimi hata sielewi. Wakati vita inaendelea, bidada naye akachukua alilochukua, akaja akawapiga jamaa chini pale. Evans akawa anamshangaa tu bibie, kwani alimwambia akimbie, lakini bibie akamwambia kwamba mimi siwezi kukimbia nikakuacha wewe Evans. Baada ya kuona jamaa wamewalegeza, ikabidi wakimbie waweze kunusuru maisha yao. Upande wa pili huku Don Pedro akaona vijana wanataka kumsumbua, akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Mr. Johnson, baba mzazi wa bidada Lilian. Kafika kamkamata hapa, akaanza kumpa kisago huyo, kampiga kipondo na kumwambia kwamba binti yake amekimbia, tena amekimbia na mwanaume mwingine. Kwa hivyo hicho kitendo hata kipenda kabisa, ukizingatia mzee alipoteza pesa zake, lakini pia leo binti yake anamfanyia ujinga. Kwa hivyo Don Pedro akamwambia huyu mzee kwamba ana machaguo mawili tu. Chaguo la kwanza ni binti yake aweze kurudi nyumbani kwake, au huyu mzee amuue afu amkatekate vipande aende akawalishe mamba huko. Mzee alibaki kuhuzunika na kulia pale. Alafu baada ya kusema hivyo, Don Pedro akaamuru hawa vijana wake wamshushie kipigo huyu mzee, kisha wamchukue wamweke kwenye gari waondoke naye. Vijana kweli wakatii maelekezo kama walivyoambiwa. Mwisho wa siku wakamchukua wakamuingiza kwenye gari hapa, alafu wao wakatembea zao. Upande wa pili huku Evans amekimbia we mpaka kwenye hii nyumba, sijui hata ni nyumba ya nani. Wakafika hapo wakaanza kutulizana na kufarijiana. Bidada analia na hajui hata cha kufanya, lakini pamoja na yote hayuko tayari kabisa kurudi kwa Don Pedro. Baada ya muda Evans akaamua atumie nafasi hii kuweza kuongea na bidada. Katika uchunguzi wake ambao aliufanya, aligundua kwamba zile pesa ambazo alimpa babake na zikaibiwa ni yeye mwenyewe Don Pedro aliagiza vijana wake wakajifunika maski wakaenda pora zile pesa, na yote ilikuwa ni mpango wa kumuingiza mzee matatizoni ili aweze kummiliki yeye bidada Lilian. Bidada ndo anagundua hili leo. Aise, bidada aliongeza kumchukia yule mzee kwa sababu alikumbuka yale mateso yote aliyokuwa anampa. Bidada alikuwa anajua anatumikia adhabu na makosa ya babake, kumbe ilikuwa ni mpango mkakati wa mzee Don Pedro. Aise, bidada alichukia kinoma. Mpaka baadaye fulani hivi Michael kumbe alitoka bana kwenda kuwachukulia msosi hawa jamaa, maana tangu asubuhi wako na hii heka heka mpaka mida ya usiku hawajakula chochote. Wakati hayo yanaendelea, Michael akabidi awaulize sasa tunafanyaje? Bidada akawa na wazo akasema kwamba sababu yeye ndo anayehitajika sana na ndio maana mzee amemchukua babake, kwa hivyo hana budi kuweza kwenda kujitoa mwanga ili aweze kwenda kumkomboa babake. Evans hakuwa tayari kuweza kumwacha bidada aweze kwenda peke yake, umeona na ni mpenzi wake kwa sasa. Licha ya hivyo aliahidi kuweza kumsaidia, kwa hivyo hayuko tayari kumwona binti anaenda peke yake. Evans akamwambia wataenda wote pamoja na hili swala watashirikiana mwanzo mpaka mwisho. Mwisho wa siku walikubaliana bwana. Mida mida fulani hii hapa Evans na bidada ikabidi wajitoe mwanga waende mpaka kwa mzee. Hawa hapa wamefika, wakaingia mpaka ndani. Wakati huo Don Pedro yuko na huyu mzee huko ndani, wamemfunga kamba, wanampa mateso kama yote. Hawa wawili baada ya kufika huko ndani, moja kwa moja bibi akakimbia mpaka kwa babake, anataka kumkumbatia pale. Walinzi wakaanza kumzuia, maongezi yakaya hapa na pale. Mzee Don Pedro akawa anamshangaa Evans kwa nini anajitoa mwanga kumsaidia mtu ambaye hata hampendi. Evans akawa anashangaa kwa nini anipendi. Don Pedro ikabidi atumie nafasi kumuuliza bidada, wewe hebu chagua sasa hivi hapa, nani unayempenda kati yangu mimi na Evans? Bidada akajibu faster, anampenda Don Pedro. Bidada karopoka tu ili kuweza kumsaidia babake, lakini Evans akawa anamzuia na akamwambia aache kusema uongo. Katika muda ambao ni sahihi kuweza kumwambia Don Pedro ukweli, basi ni sasa hivi. Na akamwambia binti, inabidi auseme ukweli hapa na asimame katika ukweli, haijalishi kitatokea kitu gani. Don Pedro kweli akamuuliza binti kwa mara nyingine. Binti kweli safari hii akajibu ukweli, akamwambia mtu pekee anayempenda ni Evans, yeye hampendi hata kidogo. Mzee akaomba bunduki yake bana, akaona vijana wanataka kumtania. Moja kwa moja mzee akanyosha bunduki ili ampige risasi Evans. Bidada akawa ameona na kwenda kuizuia ile risasi Zama tumboni kwa bidada, maskini ya Mungu akadondoka chini pale. Da, Evans hakupenda kabisa kile kitu. Wakati huo purukushani zinaendelea hapa na pale, Michael akaingia hapa na mapolisi bana. Polisi walipofika pale hawakuwa na la kulemba zaidi ya kumkamata Don Pedro aende akajieleze mbele ya safari huko. Wakati Evans yuko chini pale na bibia anajaribu kumwamsha, mzee wakamfungua kamba pale, anamlilia tu binti yake. Ilibidi Evans pamoja na Michael wamkimbize bidada Lilian mpaka hospitali. Hawa hapa punde kidogo nesi anakuja, wakataka kujua hali ya bidada Lilian. Nesi akawaambia wamejaribu walivyoweza, Mungu amewajalia na binti anaendelea vizuri, lakini wanahitaji muda ili aweze kupumzika, aweze kupata recovery nzuri. Zile zilikuwa ni habari nzuri kinoma kuwahi kutokea masikioni mwa Evans. Tambala letu liko mwisho kabisa na mzigo unaitwa If We Perish, na hii ni Voca Simulizi, mimi ni Puzzle Dice kama kawa. Kama ni mgeni na kusiweze kusubscribe sababu kuna vigongo vingi vikali kama hivi hapa huwa tunavidondosha hapa hapa. Asante kwa kuwa ambaye uko pamoja na sisi. Shout out kwa mwanangu wa nguvu kutoka pande za Oman, Bibi Aisha, na wanangu wote kutoka plus 254 pande fulani hivi za Kenya. Amani kwa Watanzania wote, Kongo Kinshasa, Zambia na kwingine kote ambako mnatupata Voca Simulizi. We really appreciate you guys. Baada ya siku kadhaa, bidada Lilian aliweza kuruhusiwa kutoka hospitali na yuko na mshikaji wako Evans, huyo hapa yuko kwenye wheelchair kwa sababu bado hajarecover vizuri. Jamaa anamtoa hospitali warudi zao nyumbani. Wakati anamsukuma hapa njiani, jamaa akafika akasimama, akaanza kumshukuru tu bidada kwa kuweza kusimama pamoja na yeye na kwa ajili ya kupambania uhusiano wao. Bidada naye akasema alibaki kidogo tu aweze kumsaliti mshikaji wake, lakini malaika wa amani na upendo akamtembelea na kumwambia kwamba inabidi abaki na Evans. Ndipo alipoamua kusimama na kubaki na Evans wake. Kilichoendelea pale ni pongezi tu kwa kila mmoja, mixa makisikisi pale na nini, sinajua. Mwisho wa siku jamaa akambeba mwanamke wake na kumpandisha kwenye gari tayari kwa kuondoka nyumbani. Bana, mpaka kufika hapo sisi hatuna la ziada. Asante kwa kutazama, bye bye.